Kimekuleta nini hapa? Kwa sababu nikiangalia mimi naye hatuna ukaribu wa hivyo kusema kwamba uje unitembelee jela. Unasemaje? Mase,
Kuna wakati unatakiwa uwe mtulivu kidogo. Hivi unajua ni mwanamke, lakini mambo yako unataka kujifanya kama tomboy vile.
Sikia kwamba unanikata ujue na maneno yako hayo. Nenda kwenye point, unataka kusemaje? Habari za kuniambia sijui namna gani nini na nini na nini, nikaushie baba.
Mase, nimekuja na mambo muhimu sana hapa. Nina jambo muhimu mno kwako wewe na hata kwangu.
Nai bwana. Sasa una jambo gani babu? Nenda basi sema unataka kusemaje? Mbona hivyo unazunguka unaenda unarudi nini na nini na nini? Nini? Nenda kwenye point, unataka kusemaje? Sikuelewi mimi.
Pointi yangu ni hapa. Unamfahamu?
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Wewe picha umeitoa wapi? Nai.
Unamfahamu huyo baba?
Namfahamu yeye, ni babangu huyu. Imekuwaje unayo?
Okay.
Nai. Amefanya nini? Mzee wangu huyu, mzee Kasisi. Ni baba yangu huyu.
Basi hata mimi baba yangu.
Sikia wewe. Mimi nina kazi zangu za kufanya, sina mchezo mchezo. Unanielewa eh? Hebu niambie picha ya mzee wangu, yaani kwa nini unayo wewe? Huyu mimi ni baba yangu mzee Kasisi huyu.
Mzee Kasisi ni baba yangu kipenzi, na alishawahi kunisimulia kuhusu historia yako Marcelina, na ndio maana nimeona nije hapa ili tuzungumze. Sasa kama wewe huwafiki, mimi ni ndugu yako, mimi acha niondoke.
Subiri, subiri. Mbona unaongea kama uko serious hivi? Hebu yani babako
Mase, ninachoongea na maanisha.
nani? Hebu subiri. Samehe sana ndugu yangu. Nisamehe sana kwa yale yote ambayo nimekufanyia. Basi tu maisha yamenipelekea mpaka kuwa hapa. Yaani nimepitia changamoto kubwa sana. Ni vile tu nimekosa msaada naye.
Hebu ngoja kwanza. Nini kilikufanya mpaka uwe humu ndani?
Ni mazito sana naye. Ni mambo mengi sana naye mimi nimepitia. Ni vile tu nimekosa pa kuanzia, ni vipi ningewapata nyumbani kuja kunisaidia huku.
Karibu.
Asante. Shikamoo kaka.
Marahaba. Umesema unaitwa?
Marcel.
Ah, wow. Yaani una jina zuri sana. Nishazoea majina ya kijijini huko akina Mwenda, Mwenda Mseke, Kinoge, lakini kidogo kwako naona hii imekuwa tofauti kabisa. Ah, kama ulivyoambiwa na wazazi wangu, mimi naitwa Malebo, ni mtoto kipenzi wa wazazi wangu hao. Yaani naweza nikasema mimi ni kama dhahabu au ni kama maji yaliyotokeza jangwani kwa mtu aliyokaribia kufa kwa kiu. Ni mtoto wa pekee wa mzee Kinjekitile. Labda nikwambie umekuja huku kwa sababu ya kufanya kazi, si ndio? Miongoni mwa kazi utakazozifanya zitakuwepo hata kunifulia, kunipigia pasi, kunitandikia kitanda, eh? Kwa hiyo mi nafikiri Umekuja huku kwa sababu ya kufanya kazi.
Ndiyo.
Sasa utafanya kazi, utafanya kazi na utafanya kazi tena.
Sawa kaka, nitafanya kazi. Maanake hapa pia nimepata kazi hiyo hiyo. Kwa nitafanya kazi zote ambazo nitapaswa nizifanye.
Utafanya kazi, sawa. Unajua hata nikikuangalia unajua wewe umekuwa kitofauti sana. Hata vimacho vyako vilivyokaa hivyo kama goroli, angalia tu mdomo twako, ukija hapo kwenye kifua, wanchanganya walai. Sasa sijui hapa tu nafikiri sijui ni twende huko nikakuelekeze kazi utaanzia wapi. Marcelina, nafikiri kama nilivyokuambia, mimi ni mtoto wa pekee katika hii familia. Mtoto wa pekee wa mzee Kinjekitile. Samahani kwa hivi nitakavyokuambia, yaani mimi naona kama nimeletewa dhahabu humu ndani. Kiukweli Marcelina, nakupenda. Yaani umeziteka hisia zangu. Kifupi, toka umekuja humu ndani, moyo wangu hauna amani muda wote, nabubujikwa na machozi kwa ajili yako. Nipe nafasi. Nipe nafasi kuwa karibu na mimi. Nakupenda sana.
Mbona sikuelewi? Hivyo vitu unavyovizungumza mimi sivielewi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kazi tu kaka.
Hapo kwenye kazi ndo kuna kazi nyingine ambayo ni ya kwangu mimi. Marceli, unajua kama shida ni fedha, nitakupatia ngawira. Nitakupatia.
Hapana kaka.
Kuwa karibu na uwaridi, kuwa karibu
Hapana kaka, nimeletwa na kazi tu mundani mimi.
na najua, lakini ukikaa kidogo karibu na waridi unajua unakuwa unanukia nukia, unaelewa.
Mimi sitaki kaka, siwezi. Hapana kaka.
Jaribu basi hata kunifikiria basi. Umesikia? Jaribu kunifikiria. Utanipa jibu kwa muda wako, si ndio? Ninamaanisha hivi, nahitaji wewe uwe mpenzi wangu.
Hapana.
Jaribu
Hapana kaka, hapa nimepata kazi tu.
sawa, yani sawa, umepata kazi na mimi si ndio kazi yenyewe.
Hapana.
Fanya hivyo basi. Sikia nikwambie kitu. Mimi sasa hivi kuna mahala naelekea, ila kaa ukifahamu na kupenda, kaa tafakari. Mimi ndo kazi yenyewe. Ukiwa karibu na mimi utanukia hasa. Unajua mimi ni waridi. Fanya hivyo.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi?
Nilikubaliana na wazo la baba, niachane na elimu, nifanye kazi kwa ajili ya kupata pesa ili niweze kuwasaidia nyumbani.
Maana imekuwa mifarakano tu.
Lakini kile ninachokiona baada ya kuja mjini ni tofauti na matarajio yangu. Mateso, manyanyaso, yote yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Malebo, Kwa nini umekuwa ukininyanyasa kila wakati? Kwa nini usiachane na maisha yangu? Najua ni mtoto wa bosi, lakini hiyo sio fimbo ya kunichapa. Kuna wakati nawaza sijui nitoroke nirudi nyumbani, lakini sijui nitaanzia wapi wala nitamalizia wapi. Ee Mungu, naomba univushe katika hili daraja, maana ni refu na lina vikwazo vingi. Mungu nisaidie.
Umepata nini?
Tulia.
Umepata nini sasa kaka?
Tulia Marcelina.
Kaka Malebo, ni usiku lakini huu.
Sasa sawa, usiku nimeshindwa kulala. Marcelina.
Hapana kaka, kaka wazazi wako sasa hivi watatusikia.
Wazazi sio tatizo, sio tatizo.
Hapana kaka, mimi hapa nimepata kazi tu, sijapata mambo hayo kaka.
Kweli Marcelina, siku zote kipulu cha ubwabwa uliwa kikiwa cha moto. Niachie basi. Eh? So, niachie mwenzako, nimebanwa kweli kweli. Kama kuhusu fedha usijali, wewe hapa sio kuja kufanya kazi upewe fedha. Mimi nitakupatia hizo ngawira. Nitakupatia. Nipe nafasi bwana Mama Selina. Nakuomba tu.
Kaka bwana, ndio sio nini kaka, usielewe lakini kaka, mimi sijapata ya mambo.
Njoo. Sawa, kama ni fedha nitakupa.
Hapana, mimi sihitaji hela. Niachie basi.
Ukweli ni kwamba mimi sihusiki na kifo cha mtoto wa bosi, sihusiki kabisa. Ni vile tu sina ndugu, sina watu wa karibu wa kunisaidia, na naomba nisaidie mimi, nimechoka kuwa huku.
Kesi zetu zinafanana sana, ila nashukuru mimi nimefanyiwa mpango, nimeweza kutoka, niko huru. Siwezi kukuacha Mase uendelee kuishi humu ndani.
Saidie, saidie na nimechoka. Nimechoka, nahitaji kuwa na familia yangu, nahitaji kuwa na ndugu zangu, nahitaji kuwa na wazazi wangu. Nai nimepachoka huku, nimechoka haya maisha, nimechoka, na nisaidie.
Kukupambania ni kazi yangu, kwa sababu mimi na wewe ni damu moja. Nitapambana ninavyoweza. Utatoka Mase. Sawa.
Toka nilipotoka hadi hapa nilipo, si kwa ujanja wangu hadi hapa nilipo, shokota makopo shokota siso, paka ule msoto ndo upate diko.
Beautiful thing I see, God is good I say. Mungu ni fundi we, chawi nini we, mefungwa milango alobana, meleta heshima kwa mwana, umebless tumbo la mama, living my life in fact no drama.
Na nisaidie, sitaki kuwa hapa.
Nisingeweza, kanishika mkono nilipoteleza kwenye mashimo yeah.
Yeah. Oza. Menifuta machozi, umefanya njia, vilinuka vita, umenishindia. Losema siwezi, wanashuhudia. Siri yangu imani, upendo na dua. Tushaishi maisha kukosa, kula kawaida ila bado tulikosa. Stress na shida ilichosha, vigingi, mateso na vyote tulivuka.
Riziki rodi ndo pate do, shaweka bonde mipakaro, shamwakapona kwa panado.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.
Oh, mapenzi wivu kaumba Mungu, furaha maumivu tamu na chungu, kaumba nyota mwezi, kaumba mbingu, wewe nami tujaze ulimwengu kwa sifa we mzuri sana, pongezi kwake Maulana, tabia baba na mama kweli wamefunda, usoni tunafanana, yani tunaendana, yani da mpaka na umwa navyokupenda, naomba tuanzishe safari yawe na mimi tu, tusake watoto tuzeke twe na